Tanzania kile ambacho walikuwa wamekisubiri kwa muda mrefu na leo hii kinaenda kufanyiwa majaribio. Karibu.
Mimi niwaambie tu Watanzania kwamba sasa nchi yetu ya Tanzania inakwenda kuingia katika orodha ya nchi duniani zinazotoa huduma za treni inayotumia umeme ikipita katika reli ya kisasa SGR, na hii ni fahari kwa Tanzania, ni fahari kwa Afrika Mashariki na Kati, ni fahari kwa bara zima la Afrika. Kwa hapa Afrika Mashariki na Kati ni rekodi ya pekee ya kujivunia, tukiwa ndio nchi pekee ambayo tulikuwa tukitoa huduma hii katika eneo la nchi hizi, na tunatarajia kusambaza huduma hii mpaka nchi jirani. Ndio, kwa hiyo Watanzania tunapaswa kufurahia.
Kuna wafanyabiashara ambao wamekuwa wakifanya safari ya Morogoro, Dar es Salaam, na wao pia unawaambia nini katika kupitia fursa hii ambayo leo inafanyiwa majaribio?
Niseme tu kwamba wafanyabiashara wanaofanya shughuli zao kati ya Morogoro na Dar es Salaam na vituo vya hapo katikati kama Ngerengere kwa mfano, kwamba sasa maisha yao yanakwenda kubadilika, shughuli zao za kibiashara zinakwenda kuingia katika utaratibu mpya kabisa, kwa sababu hii itakuwa ni huduma ambayo ni ya uhakika, ni salama, ni bei nafuu na ni haraka na ya kujivunia. Kwa hiyo itakuwa ni fursa nzuri kwa namna yoyote ile. Mtu anaweza kuondoka Morogoro mapema akaja akafanya shughuli zake za biashara Dar es Salaam, labda anakuja kushughulikia mizigo yake bandarini, akarudi mchana au jioni bila kukuwa amepoteza muda mwingi. Mabasi yanatumia muda mrefu hivi sasa kwa sababu ya kanuni za usalama barabarani, ambapo yanatakiwa yasizidishe kilomita 80 kwa saa, lakini hii treni itakuwa inakwenda kilomita 160 kwa saa, mara mbili zaidi. Na mabasi yanaweza kuwa na changamoto zingine za kusimama njiani na hapa na pale, lakini hii ina muda maalum utakokuwa umetengwa, muda mfupi sana kusimama kwenye kituo kimoja, watu wanashuka, wengine wanapanda, inaendelea. Kwa hiyo muda ni kitu cha thamani kubwa kwa mfanyabiashara, na ndio faida ambayo inaletwa na hii treni.
Asante sana mkurugenzi, kutakia safari njema.
Nashukuru. Labda niongeze kitu kimoja kwamba watu watapenda kujiuliza ubora wa hii treni, mabehewa, viti, madirisha, huduma kama kiyoyozi na kadhalika. Ni kwamba inakwenda kulingana na treni tunazozisikia na kuziona katika nchi za dunia ya kwanza. Mimi nimepata bahati ya kutembea katika treni kwenye nchi za Asia, nimepata bahati ya kutembea hapa Afrika, Marekani na Ulaya, na ninachoweza kusema ni kwamba treni yetu ipo katika viwango vinavyokubalika katika nchi wanaita zilizoendelea. Kwa hiyo Watanzania tujivunie, tumeletewa treni yenye ubora unaostahili ambao mtu yoyote aliyezoea kupanda treni zenye ubora wa namna hii duniani akija hapa hatoshangaa.
Na treni ya umeme, tunaposema umeme tunamaanisha umeme huu unazalishwa na shirika letu la umeme Tanzania TANESCO, ambalo kwa muda mrefu watu walikuwa kama wana mashaka na uwezekano wa upatikanaji wa umeme. Ndio maana leo tukasema tuwaalike waandishi wa habari na wageni mbalimbali waje waone tunapoanza huduma, tunapoanza majaribio ya kwanza kabisa ya kuvuta mabehewa, waweze kuona uhakika wa umeme ambao shirika letu linaweza kuzalisha kwa ajili ya kuweza kuendeshea treni. Kwa hiyo ni jambo la kufurahisha na ni jambo la faraja na ni jambo la kupongeza, ni jambo kubwa, na tumpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na kufanikisha hiki. Hii inaonyesha nia yake ya dhati ya kuleta mapinduzi katika usafirishaji wa nchi na kuifanya Tanzania kuwa kitovu cha usafirishaji kwa kutoa huduma bora kabisa za usafirishaji. Na unapotumia nishati ya umeme, faida kubwa ni kwamba uchumi unabaki kwetu. Unaponunua mafuta, hatuzalishi mafuta Tanzania. Ile fedha tunayoitumia kuendeshea treni ya umeme, treni ya diesel, tunaipeleka kwa mataifa mengine. Lakini tunapotumia nishati ya umeme, manake huu umeme tunaotumia, hii fedha ambayo tungelipa kwenye mafuta, tunamlipa TANESCO. Tunapolipa TANESCO tunaiongezea uwezo wa kuweza kuendeleza miundombinu ya umeme nchini, lakini pia uwezo wao wa kuweza kutoa gawio kubwa zaidi kwenye serikali yetu. Kwa hiyo ni jambo la kutia moyo na jambo la kusifiwa na ni jambo la kupongeza sana sana.
Asante sana. Kulikuwa na hofu kwa wananchi juu ya matumizi ya umeme kwenye hizi treni kwamba je, umeme huo utakuwa na uhakika na kama itatokea kwamba umeme umezima katikati ya safari inakuwaje? Unawahakikishia nini Watanzania juu ya umeme huu ambao unatumika katika treni hii?
Kwa Watanzania ambao watakuwa ni abiria wetu, lakini pia ndio wamiliki wa ujenzi huu wa umeme, treni ya umeme, ni watoe hofu. Wakati tunaanza ujenzi wa reli hii, tuliongea na wenzetu wa TANESCO, shirika la umeme Tanzania, na tukakubaliana kwa pamoja ili kuondoa changamoto za kukatika kwa umeme, tujenge miundombinu ya kipekee ya kuleta umeme kwenye SGR. Na hii miundombinu inaunganishwa kwenye gridi ya taifa, na kama tunavyojua gridi ya taifa ina chanzo zaidi ya kimoja cha umeme. Kwa hiyo manake ni nini? Kila chanzo ambacho tunakifahamu cha kinachozalisha umeme nchini Tanzania, manake kitakuwa kinalisha au kinaweka umeme kwenye gridi ya taifa. Kwa kufanya hivyo, tuna uhakika sisi hatuwezi kukosa umeme wakati wowote, kwa sababu chanzo kimoja kikiwa kimepungua, mfano maji yakiwa yamepungua kina, tutatumia gesi kutoka Kinyerezi. Kama gesi yenyewe ikiwa ina shida, jana tumesikia Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu akiwa anatueleza kwamba hatua kubwa iliyofikiwa kwa upande wa TANESCO na ujenzi wa Stiegler's Gorge, ile bwawa la Mwalimu Nyerere, ambako tayari ameshaingiza kwenye gridi ya taifa megawati 235. Kwa hiyo kabla hata hizi megawati 235 sisi hatukuwa na tatizo la umeme kabisa. Umeme ambao ulikuwa hapo nyuma unatosha. Sasa na nyongeza hii, na tumemsikia yeye mwenyewe akisema kwamba hii nyongeza iliyoingizwa tu inaondoa matatizo ya umeme kwa karibu 85%. Kwa hiyo ukiona kabla hatukuwa na tatizo sisi, kwa sababu miundombinu yetu inajitegemea. Tumejenga miundombinu ya msongo wa kilovolti 220 ambao umeungwa kwenye gridi ya taifa, lakini sisi tutaushusha mpaka kufikia kwenye kilovolti au msongo wa kilovolti 200, kilovolti 25 kV. Kwa hiyo hizo sasa ndizo ambazo tunazitumia kwa uendeshaji. Kwa hiyo niwatoe hofu, hatutegemei kuwa na tatizo la umeme kwenye uendeshaji wa reli yetu. Lakini kwa upande mwingine ikitokea sasa kuna changamoto ya namna hiyo ya gridi kutoka, station zetu zote zimefungwa standby generators, ili umeme kama ikitatokea sasa kwa bahati mbaya umetoka na umetoka kwa muda mrefu, manake hata wale wanaotumia huduma zetu kwenye maeneo ya station hawataweza kunotice, kwa sababu tayari zile generators zitakuwa zina switch on automatically. Kwa hiyo hakutakuwa na ile kukatika kwa umeme kwenye station zetu. Lakini pia kwa upande wa uendeshaji, ikitokea umeme umekatika wakati treni inatembea kama hivi, kutokana na ile momentum au ule msukumo wa ile treni ambao utakuwa nayo, mwendo kasi wake, treni hii inaweza ikaenda umbali mrefu pasipo kuhitaji umeme wowote. Na hata kwenye kudesign huu miundombinu kuna maeneo ambayo treni haichukui umeme, inaacha, inaenda kwa ile momentum yenyewe. Hii inatusaidia pia kuwa na uchumi wa umeme, kwamba sio kila sehemu tunahitaji umeme. Kuna sehemu umeme haupo, zinaitwa neutral points, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba treni yetu inapita kutoka kwenye phase moja kwenda kwenye phase nyingine pasipokuwa na changamoto yoyote. Kwa hiyo hii pia inawezekana hata umeme utakapokuwa umekatika, kutokana na momentum ya treni husika, treni inaweza ikaenda umbali fulani pasipokuwa na shida. Lakini kama umeme utachelewa, tuna diesel locomotive. Hizi diesel locomotive, vichwa vya treni vinavyotumia nishati ya dizeli, vitaweza kuingia na kuweza kuzivuta. Na hivi vichwa vya dizeli na vyenyewe vina uwezo wa kwenda speed au mwendo kasi ule ule wa kilomita 120 kwa ile ya mizigo na ile ya abiria kilomita 160 kwa saa. Kwa hiyo kwa abiria wetu wanaweza wasione, wasinotice chochote kile ambacho kinaweza ikawa kimetokea. Kwa hiyo hatuna shida na tuwatoe hofu, watumie huduma hizi, ni salama, lakini pia umeme ni wa uhakika. Hatutegemei kuwa na changamoto yoyote kwenye umeme. Tumejipanga kadiri ambavyo tumeweza, na leo waandishi wa habari mtakuwa mashahidi wa kwanza wa kujionea tunatumia nishati ya umeme kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, na kama mkurugenzi mkuu alivyosema, haya ni majaribio ya awali.